Yupo huyu. Weje smart. Wakusmata. Ah. Wakusmata. Ah, mimi naitia huku mwanangu, kumbe uko huko.
Ah, nilikuwa nyuma huku.
Vipi?
Unajua tena.
Good.
Shwari.
Fresh sasa.
Eh.
Ule mchongo umetiki mwanangu.
Mchongo.
Kuna mchongo nilikwambia, kuna mchongo na useti hapa unatiki muda si mrefu.
Ah, ya yule jamaa yule.
Jeshi ule umetiki ule. Ya, nimeongea naye pale, nimeongea naye 300,000. Nimeongea naye 300,000 pale. Kwa hiyo wewe ndio unaenda kuifanya ile mishi.
300,000 ndio.
Leo hiyo kazi inafanyika leo.
Leo leo.
Leo kumbe unafikiri vipi? Mimi nimeongea naye leo na nishachukua advance kwa sababu nikamwambia kabisa hiyo 300,000. Aliniuliza nitoe yote au nusu, nikamwambia sikiliza, hapo kimazingira nige 200,000, nikachukua 200,000. Kwa hiyo pale ilichobakia ni wewe tu kwenda pale unakimbiza kwa sababu iko minazi 30. Minazi 30 pale unaenda pale unakimbiza tata jambo linakuwa linaisha.
Hiyo haina shida kwa sababu mwenyewe nilikuwa sina kazi yote. Unajua hapa nilikuwa napalilia kule kwenye bustani.
Mboga mboga huko.
Mboga mboga.
Wewe nasi unapenda kupiga piga kazi.
Kwa bora nikakimbize kabisa ili tuchukue na hiyo hela tujue tunafanyaje.
Hiyo wewe unajua tu mwenyewe unamalizana vipi. Hiyo mimi tena sihusiki huko. Wewe unajua mwenyewe unavyo. Yaani wewe muhimu kumaliza kazi ya watu. Sababu kule sikuna laki. Tayari mimi yes nimekwambia kanigia 200,000. Kwa hiyo wewe hapo ukienda ukimalizana nayo utajua hapo inakuwaje mwenyewe.
Eh.
Wewe hapo mazingira yako ndio utajua. Sasa pale iko minazi 30. Nikachukua advance 200,000 pale nabakia 100,000. Ambayo yule jamaa ni mlinzi wa ile minazi. Yule unampa 30.
30
Yule si ndo katoa dili, yule ndo anajua nani anashusha nani ashusha. Yule ndo katoa dili, nikamwambia anakula 10%. Kwa hiyo tutampa 30, watu asilimia si hawajui. Kwa hiyo anakula 30. Yule anakula 30. Alafu 10,000 utampa yule jamaa anachoma yale makala kala sijui yale nini majani yanaanguka pale anafagia anachoma sehemu moja.
yule.
Kwa sababu yule si anachukua takataka zote anachoma sehemu moja.
Haina shida. Kwa kama 40 hivi.
Yule pale unafanya hivyo, alafu pale nini kwa mtendaji pale, kwa sababu tunajua tena eneo serikali lazima wajue. Kwa mtendaji pale unatoa 30.
Sasa eneo sio yule jamaa, yes ndo katoa.
Eneo la ule mjamaa, lakini si unajua ile open space lazima serikali ya mtaa iangalie. Kwa mtendaji pale unaacha 30. Mimi ndio nilichoomba kibali, kwa sababu sasa hivi siwezi ukapanda tu kwenye minazi hivi hivi.
Ila si yake ile.
Minazi ya kwake kuna mlinzi na kuna yule mtu anayechoma, lakini mtendaji lazima usike kwa sababu ni opening space ile. Kwa hiyo unatoa 30. Ukishatoa 30 pale, ukishashusha kuna jamaa ambaye atazibeba sasa kuzipeleka kule. Yule mimi nishamalizana naye, unampa 30,000.
Nampelekea mchizi sasa.
Hapo inakuwa mimi imeisha.
Nikipeleka mwenyewe
Sawa, unakuwa labda unaenda kuona tu nyumbani kwake, wewe yule sana kagorofani. Wewe unakuwa unaenda kuona nyumba yake kwa sababu gari mimi nishaongea naye kabisa. Na hata ukienda pale gari lipo linakusubiri. Yaani mtu wa gari mimi nishamalizana naye, wewe tu pale yani. Wewe kazi yako unashusha, sawa, unampa yule jamaa 30,000, atakayechoma yale majani unampa shilingi 10,000, mtendaji unapeleka 30, 30 inayobaki unampa mwenye gari. Pale inakuwa laki imeisha. Kwa hiyo inakuwa tushamalizana.
basi poa. Sasa hapo wewe mimi nigei hiyo, nigei hata 100 hapo wewe baki na 100 afu tutajua tunaishi vipi baadaye.
Mia nini?
Jamaa sikatoa 200,000 advance. Sasa hapo wewe nipe 100. Wewe mwanangu sasa kwa kuwa umeseti mchongo baki na 100.
Ya nini yani bado sijakuelewa.
Sasa sina mimi napata chochote kitu. Takupa advance 200,000.
Sio kanipa advance, nimechukua 200,000 nimeacha laki.
Poa wewe nipe hiyo hiyo.
Nini?
Angalau
Nikupe nini?
Sirodusko.
Dusko gani? Wewe mimi nakudai shilingi ngapi je? Wewe mimi nakudai shilingi ngapi?
Lakini wewe si
Mimi nakudai shilingi ngapi wewe?
200,000.
Sasa kama nakudai 200,000 changamoto inakuwa nini hapo? Mimi nimekutafutia mishe ili nikate deni langu. Ndio maana nikatafuta imishe, nilivyoipata imishe wanatoa 300,000. 100,000 inabakia kule, 200,000 nimechukua mimi kama advance, nimelipa deni langu mimi. Wote nilipa lini?
Sasa
Deni langu lina muda gani?
mwezi.
Sasa kumbe kwa nini tugombane sasa? Mimi nikaona hapa tusigombane, nikutafutie mchongo ambao deni langu utanilipa.
Nimejilipa deni langu. Wewe kafanya hiyo kazi, mimi na wewe hatudaiani. Si basi? Issue nini sasa?
Hii ni kazi.
Eh.
Umeona bwana, na ile deni lipo. Sio kama nimesahau.
Wewe unataka ukifanya hii kazi unidhulumu?
Sawa, basi kwenye hilo deni wewe chukua 100, nipe 100.
Eh. Ndio maana nakwambiaje, tufanye sasa umenipa 100 afu 100 na kushikia, ukimaliza kazi najilipa hiyo 100 nyingine. Si basi? Tufanye mimi na 100,000. Ambao ukimaliza kazi sinatakiwa nikupe hiyo 100, mimi najilipa hiyo hela kabisa. Ina maana sikudai tena.
Basi mimi yani hiyo nitakupa.
Nini?
Kama kesho kesho kutwa.
Mimi mpaka nimekutafutia umchongo kwa sababu najua nijimalizie mimi deni langu. Sasa shida iko wapi hapo? Mimi na wewe hatudaiani. Wewe ile piga kazi, yule si unamjua jamaa mjeshi. Yule mzee mjeshi, mishe zake zimekaa hivyo. Ongea naye sasa, wewe utajua mwenye kama unalipa unamdhulumu, wewe fanya hivyo.
Au umesikia? Sasa mimi nafanyaje kazi nanga afu hela yenyewe hata sijapata ndugu yangu.
Wewe unataka hela gani? Wewe hapo unataka hela gani? Mimi si nimekwambia katoa 200,000.
Sasa hapo ungenige 200,000.
Mimi nakudai shilingi ngapi? Nimechukua 200,000 yangu. Shida nini?
Unaua ndugu yangu. Hapo unaua kweli.
Ah, sasa mimi nishamuelekeza mazingira anayekuja kufanya kazi nani na hela akachukua nani. Na yule si unamjua mambo yake yanakaa hivi. Jeshi yule. Kwa hiyo utaangalia sasa wewe ushushe ama unaenda kituo. Ila malizana naye yule muelewa yule je.
Nanga. Hapa nichague kazi ya bure au jela.